Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fabarakallahu fikum wa jazakumullahu khairan, ndugu Islam. Katika kipindi chetu cha baada salat al-asr tutaendelea na risala Akhtau fil Aqidati لفضيلة الشيخ العلامة عبد العزيز ابن عبد الله ابن باز رحمه الله. Kwa hivyo risala ambayo kwamba tutaendelea nayo sasa ni Akhtau fil Aqida, kubainisha na kutaja baadhi ya makosa katika aqida, baadhi ya mambo ambayo kwamba yanaenda kinyume na itikadi ya sawasawa na imani ya sawasawa ambayo kwamba wengi katika Uislamu wametumbukia ndani yake. Katika vikao vilivyotangulia tulitaja kosa la kwanza na kosa la pili. Asema Sheikh rahimahullah, thalithan, jambo la tatu. Jambo la tatu asema ni duau al-amwat wal ghaibina wal jinni wal asnami wal ashjari wan nujum wal istighathatu bihim. Duau al-amwat ni kuwaomba maiti, kuwapelekea dua maiti. Na ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kuwa ad-du'a huwa al-ibada. Asa madamu dua ni ibada, afaa apelekewe nani? Apelekewe Allah azza wa jalla peke yake. Maana Allah peke yake ndio mwenye kustahiki kuabudiwa. Ibada ni haki yake yeye peke yake, wala hana mshirika. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Kwa hivyo katika makosa ni kule kuchukua ibada ya dua kuwapelekea maiti, kwenda kuwaomba maiti. Kadhalika walghaibina, na watu ambao kwamba hawapo karibu, watu walioko mbali, na ni watu ambao kwamba hawasikii. Hasa kuwaomba watu kama hawa, watu wako huko mbali, mtu ana shida, badala ya kumuomba Allah yuwaita hao ambao kwamba wako huko mbali, hawasikii. Waljinni, kadhalika pia vile vile kuwaomba majini, wal asnami, na masanamu, wal ashjari, na miti, wanujum, kadhalika pia vile vile na nyota. Walistighathatu bihim, na kule kutaka msaada kwao wakati wa shida na wakati wa majanga na wakati wa matatizo. Kwa hivyo tumesema ad-du'a ni ibada, kadhalika listighatha pia vile vile ni ibada. Na istighatha ni sampuli ya dua ambayo kwamba huombwa wakati gani? Wakati wa shida na matatizo. Alistighatha ni kule kutaka msaada na kule kuomba msaada wakati wa shida na matatizo na wakati wa majanga. Kadhalika ili jambo pia ni ibada, ili jambo ni ibada. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kadhalika Allah azza wa jalla asema fad'uuhu mukhlisina lahu ddin, kuwa ombe Allah azza wa jalla yeye peke yake. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ad-du'a huwa al-ibada. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Hizi zote ni dalili zenye kuonyesha kuwa dua ni ibada ambayo kwamba afaa aombwe Allah na apelekewe Allah peke yake. Kwa hivyo ni makosa kuomba maiti na watu walioko mbali ambao kwamba hawezi kukusikia wala kukusaidia, kuwaomba majini na masanamu na miti na nyota. Hivi vyote tulivyovitaja hapa ni viumbe, havina haki ya kuabudiwa wala vistahiki kuabudiwa. Mwenye haki ya kuabudiwa peke yake ni Allah azza wa jalla. Kadhalika wasualuhum shifaa almardha, na pia vile vile kuwaomba na kule kuwataka ponyo la wagonjwa. Ina maana watu wana wagonjwa wao, badala kumuomba Allah azza wa jalla awaponye wale wagonjwa, wanamuomba nani? Wanaomba maiti, wanaomba majini, wanaomba masanamu, kama walivyokuwa wakifanya washirikina wale waliotangulia. Wasualuhum shifaa almardha. Kwa hivyo mtu akiwa na mgonjwa wake akitaka ponyo, ni amuombe Allah azza wa jalla amponye yule mgonjwa wake. Allah huwa shafi, Anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Kadhalika pia vile vile wanawaomba wan-nasra ala al-a'dai, na kule kuwaomba nusra juu ya maadui. Kadhalika pia vile vile mwenye kuombwa nusra nani? Ni Allah azza wa jalla, mwenye kuombwa msaada na mwenye kuombwa ushindi. Allah tunusuru dhidi ya maadui. Ili jambo afaombe Allah azza wa jalla peke yake. Waman nasru illa min indillah. Ina maana haukuwa msaada isipokuwa kutoka kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Kwa hivyo msaada umbo yeye peke yake, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sasa kuviomba hivi tulivyovitaja, kuvitaka msaada na kuvipelekea ibada mbalimbali, wa hadha huwa dinul mushrikin alawwalina min kufari Quraish wa ghairihim. Sasa kuomba viumbe kama hivi ndio ilikuwa ni dini ya washirikina waliotangulia, wakiwemo wale makafiri wa Kikureishi na kando na wao. Ilikuwa dini yao ni kufanyaje? Ni kumshirikisha Allah azza wa jalla, ima kumshirikisha Allah na masanamu, ama kumshirikisha Allah na nyota na mwezi na jua. Hivi ni viumbe ambavyo kwamba ilikuwa baadhi ya watu wakiviabudu pasipo na Allah azza wa jalla. Wa min ayatihi al-layl wan-nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lishamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. La tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kulikuwa na watu walikuwa wakiabudu mwezi na jua. Asa Allah akamwambia la tasjudu lishamsi, msisujudie jua, wala lilqamari, wala msisujudie mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ina maana ambaye kwamba afaa sujudie ni yule ambaye kwamba aliumba jua na mwezi, akaumba viumbe vyote, huyu peke yake ndio afaa apelekewe ibada. Lakini kupelekea ibada viumbe kama hivi, hii ni dini ya washirikina. Kwa hivyo ibada yoyote hafai kupelekewa asiyekuwa Allah. Na ibada zipo sampuli nyingi, ikiwemo ni hii ibada ya ad-du'a wal istighatha. Ndio maana Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah katika sharh au katika al-usul al-thalatha alipotaja sampuli ya ibada na baadhi ya ibada, akataja dua, akataja iman, akataja Islam, akataja khashia, arraja, tawakkul. Hizi zote ni katika sampuli za ibada. Akasema faman sarafa minha shay'an lighairi llahi fahuwa mushrikun kafir. Na yule ambaye kwamba atachukua chochote katika hizo sampuli za ibada ambazo kwamba amezigusia na kule kuzitaja akampelekea si kwa Allah, fahuwa mushrikun kafir. Man sarafa minha shay'an lighairi llahi fahuwa mushrikun kafirun. Kama hao ambao kwamba wanaomba maiti, wanaomba makaburi, wanaomba majini na masanamu na miti na mawe, nyota, mwezi, hao ni washirikina. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa ni dini ya washirikina, wakiwemo wale makureishi na wengineo. Kama qala Allah subhanahu, Allah akiwaelezea hawa washirikina asema wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaqulun haula'i shufa'auna 'inda Allah. Wayabuduna min duni llah, nao badala ya Mwenyezi Mungu wanaabudu wasio wadhuru wala kuwanufaisha. Ni badala ya kumwabudu Allah na kumwomba Allah, wanawaabudu na kule kuwaomba wasio wadhuru wala kuwanufaisha. Wayaquluna, alafu wanasema wanapokatazwa, sasa acheni kuabudu hivi viumbe, mwamshirikisha Allah, muabuduni Allah peke yake, kama ni dua mpelekeeni Allah peke yake. Wasema haulai shufa'auna 'inda Allah, yani sisi si kuwa tuwaabudu hawa ni waungula, hawa ni watetezi wetu mbele ya Allah. Ina maana sisi tuwafanya hivi kwa ajili gani? Watutetee mbele ya Allah azza wa jalla. Na jambo hili ni jambo ambalo kwamba hii leo lafanywa, na wanapokatazwa sasa kuwa msiabudu makaburi, msiwaabudu waliozikwa hapa, sema sisi hatuabudu wala tusemi kuwa ni miungu, isipokuwa tutaka nini? Shafaa, tutaka wasila, tutawassal.
Makaburi yale makaburi yaliyopambwa na kule kujengwa, yale makaburi huwa huabudiwa. Watu waenda pale wafanya ibada mbalimbali ikiwemo ibada ya dua. Tena mtu aweza kufika pale katika kaburi akajiliza, akajigaragaza, akajisikitisha, akajidhalilisha udhalilifu wa hali ya juu. Hata anapokuwa katika swala hafanyi udhalilifu kama ule, lakini katika kaburi ajidhalilisha. Katazwa sema haulai shufaauna inda Allah, watetezi wetu hawa. Ama kadhalika pia vile vile wanapokatazwa kuwa makaburi msiaombe, msiabudu makaburi, wasema nyinyi bana, nyinyi hamuheshimu mawalii, nyinyi hamuwatukuzi masharifu, wasema hivyo. Makosa Allah amekataza. Waqala subhana, na pia Allah yasema, amwambia Mtume, fa'budillaha mukhlishan lahu ddin ala lillahi ddin alkhalis, ala lillah ad-din alkhalis, ad-din alkhalis. Ina maana Allah yataka matendo masafi, matendo ya masafi atakasiwe yeye peke yake, wala asishirikishwe na yoyote katika matendo. Walladhina takhadhu min dunihi awliyaa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Washirikina hao wanapokatazwa kuabudu masanamu na hawa leo wanapokatazwa kuabudu makaburi, msiabudu makaburi, msiasujudie, msiombe dua hawa maiti, muombeni Allah peke yake. Wasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuwaabudu isipokuwa tutaka tufanyeje? Tutaka hawa tujiongeze zaidi kwa Allah azza wa jalla. Hawa ni watu wasafi bana, watu wema, sisi ni watu wachafu, tuna madhambi mingi. Kwa hivyo si adabu kumwendea Allah katika hali kama hii. Kwa hivyo acha tuwaambie hawa na tuombe hawa, hawa watufikishia shida zetu kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Wakati Allah yosemaje? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Wengine wanasema sisi ni watu waovu, sisi ni watu wachafu, na hawa ni waja wa Allah special, hawa ni viumbe wa Allah special. Kwa hivyo hawa tunapoambia hawa watatupelekea maombi yetu kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Sasa hii ni shirki na ni kufuru. Ndio vile vile walivyofanya wale washirikina waliotangulia, kina Abu Lahab na kina Abu Jahal, kama Allah anavyoelezea katika aya, inna Allah yahkum bainahum fima hum fihi yakhtalifun inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kafar. Kwa hivyo mtu mwenye kufanya hivi ni kafir na ni kadhib, ni mtu mrongo na ni kafiri, ni mwingi wa kumkufuru Allah azza wa jalla. Nyinyi muabudu wao alafu mwasema hatuwaabudu isipokuwa tunataka watujiongeze kwa Allah azza wa jalla, tuwe karibu, watujiongeze karibu kwa Allah azza wa jalla. Wal ayatu fi hadha al ma'na kathira, na aya katika maana hii ni nyingi sana. Aya ambazo kwamba zaelezea kuwa wale washirikina wale ilikuwa wakiabudu yale masanamu, wakikatazwa wasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, kama ile wale wenye kuabudu makaburi wakikatazwa hatuwaabudu isipokuwa tutafanya nini? Tawasuli, tutataka shafaa. Vile vile walivyosema wale ndio hawa wanasema. Kwa hivyo aya mfano wa haya ambayo kwamba tumeelezea na wa maana haya ambayo kwamba tumeelezea ni nyingi. Wa hiya tadullu ala anna al-mushrikina al-awwalina ya'lamuna anna Allah huwa al-khaliqu ar-raziqu an-nafi'u ad-dar. Na hizi aya zaonyesha kuwa wale washirikina wa kwanza wale ilikuwa wakitambua kuwa Allah ndo mwenye kufanyaje, ndo mwenye kuruzuku, ndo mwenye kuumba, na Allah ndo mwenye kuruzuku, na Allah ndo mwenye kunufaisha na mwenye kudhuru. Ilikuwa wakilitambua hili. Asa kwa nini waliabudu yale miungu yao na yale masanamu yao wakati wao wakiri kuwa haya masanamu hayanufaishi wala hayadhuru? Lakini kwa nini waliabudu? Wa inna ma abadu alihatahum liyashfa'u lahum 'inda Allahi, waliabudu yale miungu yao na yale masanamu yao kwa ajili gani? Ili wawe ni watetezi wao mbele ya Allah azza wa jalla, eti wawafanyie shafaa. Haulai shufa'auna 'inda Allah, sawa kwa sawa wanaposema hawa watu wa makaburi kwa sisi hatuwaabudu hao isipokuwa tutaka wawe watetezi wetu mbele ya Allah na wafikishe haja zetu na shida zetu mbele ya Allah azza wa jalla. Kadhalika pia vile vile walichokusudia wayukaribuhum ladaihi zulfa, walitaka yale masanamu ya wakurubishe zaidi Kwa Allah azza wa jalla, yawajongeze na kule kuwakurubisha zaidi kwa Allah azza wa jalla. Lakini Allah azza wa jalla fakafarahum subhanahu bidhalika, Allah akawakufurisha kwa hili. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar. Allah amewakufurisha kwa hili, Allah amewakufurisha kwa hili ambalo kwamba walilifanya, ndilo lile lile ambalo kwamba wanalifanya nani hawa ashab alqubur, abadatu alqubur wal adriha, katika masufi na katika watu wa tariqa wenyewe wana ziara zao za nini, za makaburi. Zile ziara msione huenda pale kwenda kuwanufaisha waliozikwa, kuwanufaisha maiti. La, hawaendi kwa lengo hilo. Wao waenda kwa lengo la kuwaomba wale, si kuombea dua, huenda kuwaomba wale, kinyume na ziara ya kisheria. Maana ziara ya kisheria ina malengo. Kuna malengo ambayo kwamba yapatikana katika ile ziara ya kisheria ya kwenda kuzuru makaburi. Kuzuru makaburi, jambo la kwanza ni mtu kujikumbusha nini? Kujikumbusha akhira na kujikumbusha kifo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tudhakirukum almaut au alakhirah. Hili lengo la kwanza, kujikumbusha kifo, kujikumbusha akhira. Na lengo la pili ni kwenda kumnufaisha yule maiti pale, si ndio? Ukienda pale wafanyaje? Wamuombea, ima ni maiti yako kwa husus, ama kwenda kuombea maiti zote zilizozikwa pale. Ina maana wale maiti wanufaika na dua yako, kwenda kuombea msamaha, maghfira, Allah waepushe na moto, Allah ajalie makaburi yao kuwa ni rawdha min riyadh aljanna. Enda kuomba. Jambo la tatu pia ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa azuru makaburi ya masahaba wake, alikuwa akizuru makaburi ya masahaba wake, kienda kiombea. Kwa hivyo haya malengo matatu haya ni malengo katika ziara ya kisheria. Wazuri alqubura ziyaratan shar'iyatan wa hiya allati jama'at thalatha ma'ani an tad'uwanna limayitin bikhususihi au tad'uwanna likulli man huwa fani au taksidanna tadhakkuran lilmauti au tarju thawaba bisunnati aladnani, kama tulivyoelezea. Wazuri alqubura ziyaratan shar'iyatan, ina maana zuru makaburi ziara ya kisheria. Wa hiya allati jama'at thalatha maani, ziara kisheria ndani yake imekusanya malengo matatu na maana tatu. An tad'uwanna limayitin bikhususihi au tad'uwanna likulli man huwa fani. Ukienda pale uende kumnufaisha yule maiti, ima ni maiti yako ukamwombea dua ama ukaziombea maiti zote, na inakuwa ni bora zaidi. Au taksidanna tadhakkuran lilmauti au tarju thawaba bisunnati aladnani, ama uenda pale kwa lengo la kujikumbusha akhira na kifo, lengo la pili. Na lengo la tatu, tarju thawaba bisunnati aladnani, wenda pale kwa ajili ya kupata thawabu. Zile thawabu utazipata vipi? Wazipata kwa kule kufuata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio ziara ya kisheria, kule kuzuru makaburi. Na pia vile vile ziara ya kisheria haina kule mtu kufunga safari, haina kufunga safari, mtu akatoka hapa sijui akaenda mji gani kule kwenda kufuata makaburi. Hii si ziara ya kisheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tashuddu rihal au la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Hamna mambo kufunga ziara na kufunga safari kwenda kufuata makaburi sijui wapi huko. La, hii si ziara ya kisheria. Hasa kuna ziara sa ya kishirikina ya kibida, ndio zile ziara wanazofanya hawa masufi na makhurafi. Uenda pale kwa lengo gani? Kwa lengo la kuwaomba wale na kuwaabudu wale. Na uenda pale kwa lengo la kufanyaje? La kwenda kuswali pale na kufanya i'tikafu pale na kuketi pale. Haya ni mambo ambayo kwamba enda kinyume na utaratibu wa kisheria, na ni mambo ambayo kwamba enda kinyume na ziara ya kisheria, kwenda kuwaomba wale pale wamezikwa pale, na kwenda kuwapelekea matatizo na kuwatilia nadhiri na kuwapelekea kurubati mbalimbali. Hivi ndio wanavyofanya kinyume na utaratibu uliofundisha Mtume. Asa hii ni dini ya washirikina, hii ni dini ya washirikina, wala si dini aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika wahakama bikufrihim wa shirkihim, na Allah akahukumu kwa ukafiri wao na ushirikina wao. Ina maana Allah amewakufurisha na kule kuwatia kwa shirki kwa hichi ambacho kwamba wakifanya cha kuomba wale masanamu, kadhalika pia vile vile maiti.
Wa amara nabiyahu biqitalihim hatta takuna alibadatu lillahi wahdahu, na pia vile vile Allah akamwamrisha mtume kuwapiga vita hao washirikina, hata kama walikiri kuwa Allah ndo mwenye kuumba, Allah ndo mwenye kuruzuku, Allah ndo mwenye kunufaisha na mwenye kudhuru, lakini vile vile mtume aliambiwa wapige vita. Allah alimwamrisha wapige vita sababu gani? Wanachukua baadhi ya ibada na kuwapelekea masanamu kama vile dua. Kwa hivyo mtume akaamrishwa awapige vita sababu gani? Hao ni washirikina. Kama qala subhana, kama alivyosema Allah, waqatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Kwa hivyo Allah amwambia mtume na wafuasi wake wawapige washirikina vita mpaka kusiwe na fitna. Ina maana mpaka fitna ikome. Na fitna nini? Shirki. Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Ina maana shirki ipigwe vita mpaka ikome, ibakie tauhid, ibakie dini ya Allah, dini ya kule kuabudiwa Allah peke yake na kupokeshwa yeye peke yake. Waqad kataba al-ulama fi dhalika kutuban kathira, na wanachuoni wameandika katika jambo hili vitabu vingi sana. Wameandika katika jambo hili kuelezea kuwa ibada ni stahiki ya Allah peke yake, na kule mtu kuchukua ibada na kumpelekea siku Allah ni shirki na ni kufuru. Kule mtu kuchukua dua na kumpelekea siku Allah ni shirki na ni kufuru. Ulama wameelezea, wameandika katika vitabu. Wa awdahu fiha haqiqata al-islami alladhi ba'atha Allahu bihi rusulahu wa anzala bihi kutubah. Na pia vile vile ulama katika vitabu walivyoviandika ndani yake wamebainisha hakika ya Uislamu, Uislamu ni upi. Kadhalika pia vile vile ulama wamebainisha hakika ya Uislamu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewatumiliza nao mitume na kwa ajili yake Allah akateremsha vitabu. Wamebainisha ulama na wakaelezea. Sasa hicho wanachokifanya hawa watu wa makaburi si hakika ya Uislamu, si Uislamu, ni ujahilia huu, ni dini ya washirikina. Wabayanu fiha dina aljahiliyati, na pia vile vile ulama katika vitabu vyao wamebainisha dini ya ujahilia, wa aqaidahum, na itikadi zao, itikadi za watu wa jahilia, wa amalahum almukhalifata li shar'i Allah, na pia vile vile ulama wakabainisha vitendo vyao ambavyo kwamba vinaenda kinyume na sheria ya Allah, kama hivyo vitendo vya kwenda kufanyaje, kwenda kuomba maiti na kwenda kuomba wafu, kujenga katika makaburi na kuyanyanyua makaburi na kuweka minara pale, si katika dini ya Uislamu. Hii ni dini ya ujahilia na washirikina. Ka Abdullah ibn al-Imam Ahmad, na miongoni mwa wanachuoni walioandika mfano wake ni Abdullah ibn al-Imam Ahmad, mwanawe al-Imam Ahmad al-Shaybani rahimahullah. Kadhalika al-Imam al-Kabir, na pia mwanachuoni mkubwa, imamu mkubwa Muhammad ibn Khuzaimah fi kitab at-Tauhid. Pia vile vile ameelezea al-Imam Ibn Khuzaimah katika kitabu chake Kitab Tauhid, ameelezea jambo kama hili. Al-Imam Ibn Khuzaimah katika maimamu wakubwa. Wa mithlu Abi Daud wa Ibn Khuzaimah wa Yahya ibn Yahya wal Humaydi qad wazar. Al-Imam Ibn Khuzaimah al-Shafi'i. Wa Muhammad ibn Waddah, al-Imam Ibn Waddah pia vile vile ameelezea uhakika wa dini ya Kiislamu. Kadhalika pia vile vile akaelezea uhakika wa dini ya kijahilia, kwa ujahilia, dini ya ujahilia ni dini iliyojengwa juu ya ushirikina, kuabudu masanamu, kuabudu makaburi, wa ghairi min al-aimma, na kando na hawa katika maimamu. Wa min ahsani ma kutiba fi dhalika, na katika vile vizuri ambavyo kwamba vimeandikwa katika mlango huu kubainisha hakika ya Uislamu, na pia vile vile katika kule kuelezea na kubainisha kuwa kuchukua dua kumpelekea siku Allah ni shirki na ni kufru. Ma katabahu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu fi kitabihi au fi kutubihi alkathira, ni yale ambayo kwamba ameandika Sheikhul Islam rahimahullah katika vitabu vyake vingi. Wa min akhsariha, na miongoni mwa vitabu hivyo vyake katika vile vitabu vidogo vidogo ambavyo kwamba ameandika katika kubainisha uhakika wa Uislamu na uhakika wa shirki na ujahilia, kitabuhu Alqaidatu Aljalila fi at-tawassuli wal wasila. Wa min dhalika ma katabahu al-Sheikh Abdurrahman ibn Hasan ibn Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahumullah fi kitabihi Fath al-Majid sharh kitab at-Tauhid. Kadhalika pia vile vile katika vitabu vizuri vilivyotungwa katika mlango huu wa tauhid na kule kubainisha shirki ni kitabu alichokitunga Ambapo kwamba ni sharhi ya kitabu Tauhid, sharhi ya Sheikh Abdurrahman ibn Hassan ibn Sheikh Muhammad ibn Abdi al-Wahhab rahimahumullah ta'ala, katika vitukuu vya Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab amefanya sharhi ya risala ya babu yake Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, kitab at-Tauhid. Kwa hivyo hivi ni vitabu vizuri ambavyo kwamba Muislamu huweza akarejelea pale akaweza kujifunza mengi yenye kufungamana tauhid na shirki. Hakadha. Wallahu a'lam. Tutakoma hapa. Kikao kinachokuja tutakuja kuingia rabia, jambo la nne katika makosa ambayo kwamba yanafanywa na katika makosa ambayo kwamba wengi katika wenye kujinasibisha na Uislamu hutumbukia ndani yake, makosa ya kiakida. Alhalifu bighairi llahi, kuapa kwa jina la asiyekuwa Allah azza wa jalla, kuapa na asiyekuwa Allah azza wa jalla. Inshallah itakuja kuelezea katika kikao kinachokuja. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.